Them home without any charge.
Bila shaka tunawapa pole wote ambao wamefikwa na msiba huu ambao ulitokea jana jioni. Lakini kukuarifu zaidi pia na taarifa zaidi ni kwamba serikali imetoa amri ya kuondoa soko zote ambazo zipo karibu sana na vituo vya uchukuzi ama katika barabara na kusongezwa kando. Hatua hiyo imetumiwa ili kuhakikisha kwamba itakuwa inapunguza idadi ya vifo wakati kunatokea ajali kama hiyo ajali iliyoshuhudiwa hapo jana. Taarifa hii imetolewa na waziri wa uchukuzi ambaye ni Waziri Kipchumba Murkomen. Tume ya mishahara ya SRC imetetea hatua yake ya kuongeza mishahara maafisa wa serikali akiwemo Rais William Ruto, naibu wa Rais Rigathi Gachagua, mawaziri, wabunge, siku moja tu baada ya Rais Ruto kukataa nyongeza hiyo ya mishahara. Akizungumza katika makao makuu ya tume ya SRC hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa SRC ambaye ni Lynn Mengich amesema kuwa tume yake ilipanga kitambo kuongeza maafisa wa serikali mishahara na kwamba uamuzi huo haukutokana na hali ngumu ya kiuchumi kama alivyodai Rais Ruto.
And Remuneration Commission. All right. Thank you very much. Without
So this review is not a reaction to economic conditions. It is a requirement of the Constitution to carry out a review. We already did. We started the process 2 years ago. We took a decision to freeze. We did say when the economy improves, we shall open the discussion. And therefore, it would not be fair to public officers to say we cannot review their pay, and yet we already froze for 2 years. We did say when the economy improves, we shall review the pay. So that is the reason why we are reviewing the pay. It is already in the SRC Act that we must review the pay. We already started 2 years ago, and this is a continuation of that journey of 2 years ago.
Mwenyekiti Lynn Mengich aliendelea kusema kwamba ingawa ama ilhali SRC imepokea maoni ya Rais William Ruto.